Kwanza cha kwanza, hiyo michezo michafu wanaocheza kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga, hiyo michezo michafu hiyo waiache.
Nipo na official mume, nipo na official mke hapa katika uwanja wa Uhuru, na tamasha ndio limetamatika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Les Aigles du Congo ambayo wamepata ushindi wa goli 2-1. Naweza nikasema shughuli imeharibiwa na Aigles du Congo. Uko vizuri official mke?
Niko vizuri.
Uko njema kabisa.
Yaani tangia jana tulivyofungwa nilikuwa naumwa. Kutokana na matokeo ya leo nishapona.
Yaani matokeo ya leo yamekuwa tiba.
Wakongo wamenipa dozi, nimepona. Tukutane tarehe 12.
Lakini kuna vitu umeviona pengine kwenye mchezo wa kirafiki wa Young Africans?
Kwa vitu kwa kusema nimeviona, yule yule ambaye ananikoshaga kila siku. Yao yao. Yao yao ndio katika mchezaji ambaye amenikosha leo, pamoja na huyu dogo kumpemba huyu anamuita nani huyu alikuwa anacheza namba ngapi huyu pembeni huku? Namba 3 si Mzanzibari yule dogo yuko vizuri. Lakini hao wengine bado, tusidanganyane. Yaani tusije tukadanganyana. Bado. Yaani mchezaji huwezi kumshangilia mpaka umuone. Tushawaona. Yaani mimi naweza kusema Shalulile kidogo naye kajitahidi kwa sababu nimempenda, alikuwa anacheza kwenye nafasi yake. Pale kwenye box alikuwa banduki. Ukiangalia hivi Shalulile yuko pale. Kiukweli tarehe 12 wasivyojiangalia, yaani kama viongozi wa Simba wakiwa kitu hichi, viongozi wa Simba wakiwa kitu hichi,
Kwani bado hawajawa kitu kimoja?
najua tu bado jana tu yaani jana tu ile kwa sababu ya tamasha la jana ndo kumepoa, lakini najua bado haijaisha vuguvugu.
Mzani umebalance, waambie mzani umebalance.
Kama wakiwa kitu kimoja, tarehe 12 tunaenda kumfunga Yanga goli sio moja wala mbili.
Muda unatosha wa viongozi kuwa kitu kimoja kwa hizi siku mbili zilizosalia?
Yaani wakisema wawe kitu kimoja inatosha. Siku mbili siku tatu ni siku nyingi tu ambazo za kukaa kuombana msamaha, maisha mengine yakaendelea. Lakini wakisema waendelee hilo vuguvugu lao, tarehe 12 tutashuhudia mengine, kwa sababu mimi leo nimekuja nimeiangalia Yanga. Yanga ile iliyokuwa inacheza msimu wa mwaka juzi, mwaka jana na hii ya mwaka jana na ya mwaka huu, hakuna kilichoachana. Wachezaji wapya wamesajiliwa ndio ni wazuri, lakini bado yani mpaka waelewane, wawe kwenye fomu, waelewane, sio leo.
Na vipi kwa upande wako wa Simba?
Upande wangu mimi tangia usajili unakuja nilikuwa mimi mwenyewe, yani mimi ndo ningekuwepo kocha au mimi ndo ningekuwepo viongozi wa Simba, usajili wa Simba ungekuwa mchache tu, sio wengi. Yani pale Stweka tulikuwa tunamtaka Stweka labda kiungo pale kati, labda hizi winga pembeni, lakini sio tujaze watu.
Yupo Dumbia, yupo Jabar,
Nimefurahi kurudi Mahema, nimeenjoy sana, nimefurahi sana. Mwalimu naye nimefurahi. Yaani sisi kikosi chetu sisi, akianza mwalimu, akianza Libasse, akianza Aura, akianza Chama, akianza Kibabage, akianza pale kati akija nani Kagoma, aya unakuja Tule, si kuna Lushaini, si kuna nani.
Sianze kuchamba umbea, msianze kuchamba umbea.
Yanga tunamfunga.
Yanga mnamfunga.
Yaani bila Dumbia, bila nani. Yanga sisi tunamfunga kwa hichi kikosi nilichokiona leo na wanavyocheza leo.
Lakini vikosi viwili umevishuhudia vya Young Africans, pengine rotation ya kikosi ndio imepelekea hiki ambacho tumekiona. Hili ni tamasha special kwa burudani, pengine burudani wenyewe washaipata ya nini, wanasubiri mchezo wa maamuzi, mchezo wa ngao ya jamii.
Wanakosea. Na ndio maana hata jana nilisema, hata sisi pia wenyewe tulikosea. Wao kishajiona kwamba mimi na tamasha la kuwafurahisha mashabiki wa Simba, kazeni, wekeni buti, fungeni magoli, tunaenda kulala, tuna enjoy, tuna furahi, Simba imeshinda, Yanga imeshinda. Lakini hivi unakuta Simba, mimi sikufichi, jana nilikuwa na furaha sana, jana nilikuwa na vibe. Baada ya kufungwa tu, huwezi amini. Leo sina raha tangia asubuhi, usiku kila nikilala nikifikiria lile goli, naamka najisonya. Kila nikikaa nikifikiria kwa nini wametufanyia hivi.
Ilitakiwa tamasha limeisha, tumeshinda, yani vibe linaendelea mpaka unafika nyumbani, yani mpaka unalala hivi. Usingizi unausikiliza kabisa hivi. Unasema kweli leo nimefurahi, Simba imenifurahisha. Lakini hivi kila mshabiki anayotoka leo ya Yanga ana furaha. Hata mashabiki wa jana sisi Simba hakuna aliokuwa na furaha. Japokuwa wamecheza, Dumbia akajitahidi. Mimi sikufichi, Dumbia kwangu mimi bado naona anajituma sana. Subiri huko mbele mbele anaweza akafanya vizuri, lakini
Lakini kuna dalili zozote njema?
yani kama tunacheza dabi, Dumbia na mwalimu, aanze mwalimu afu aje amalizie Dumbia.
Kwa nini
Yani naona hivi, yani kila nikilala hivi naona hivi mwalimu, naona nyota yake hii hapa.
muamini Dumbia? Kwa hiyo
Dumbia siwezi kumwamini kwa sababu Dumbia mimi kwanza simjui mchezaji ambao nilikuwa simfuatilie. Umeona? Labda uniambie kwamba wachezaji wengine. Mimi ukinitajia wachezaji hata waliokuja Yanga kuna baadhi nawajua, wengine siwajui. Sana sana Shalulile. Shalulile namjua kwa sababu katoka Mamelodi na mchezaji mkubwa na namfuatilia. Na ndio maana leo hata picha yake hii hapa si hii picha nimeiweka hapa kwa sababu hii picha Shalulile namkubali sana.
na kwa nini hiyo picha
Na ndio maana nikaweka hii picha hapa, na tulikuwa na happy birthday katika ile keki yangu yote nimepamba picha za Shalulile.
katika keki yako? Nikutakie happy birthday pia.
Nashukuru.
Sawa, tuendelee kuzungumza yale ambayo yametokea. Matamasha haya mawili mara baada ya kutamatika, nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii pengine?
Yaani mchezo naweza kusema kwamba kila mtu kafungwa. Kila mtu anamtegea mwenzie. Huyu kafungwa na huyu kafungwa. Kwa hiyo hatujaona zile mbinu, hatujaona kwamba hapa kitatokea nini. Yaani siku hiyo ya tarehe 12 naweza kusema mwenye bahati na mwenye kumsikiliza mwalimu ndo anaenda kupata matokeo.
Kwa upande wa tamasha hili ambalo umelishuhudia siku ya leo na tamasha la jana ambalo umelishuhudia, tamasha lako la Simba Day, cha tofauti kipi ambacho umekiona kwenye lile na hili?
Yaani utofauti ni mkubwa, mkubwa sana. Japokuwa sisi la msimu huu lilikuwa kama sio msimu uliopita, lakini kwa tamasha la jana na la leo, tamasha la jana lilikuwa zuri. Japokuwa nilisema kwamba lilikuwa sio zuri kama la mwaka jana. Mwaka jana lilikuwa zaidi zuri zaidi. Lakini la leo na la jana huwezi kufananisha. Kile kitendo cha Ahmed Ally kuingia na wale Simba, kitu ni cha ujasiri. Kitu kilichofanyika Mo unamuona juu ya mbingu, hakuna mtu anaoweza. Tumeambiwa angalieni kwenye skrini kuna surprise. Surprise gani? Si jana tunaambiwa surprise, tunaona Chula anauawa na Simba. Yaani surprise za jana zilikuwa nyingi, nzuri.
Kwani leo hujaona surprise ya tajiri alikuwa akimchezea chezea Simba GSM?
Sasa yeye angekuwa na uwezo Simba angemleta hapo, au angefanya mbinu yoyote, kana mchezea chezea tu huku kachomwa sindano ya ganzi. Yule hawezi kunyanyuka wala hawezi kufanya. Kashachomwa sindano yule pale, yani ile ni AI tu. Yule Simba alikuwa ameshalala. Yule Simba sio alikuwa macho, alikuwa amepigwa usingizi. Ile AI ndio ile unaona kama anamchezea mchezea yuko macho. Habari ndio hiyo.
Official Mke, nini ambacho pengine kwa upande wako unaweza ukanambia kuhusu kile ambacho kilitokea jana na hiki ambacho kimetokea leo? Kwa upande wa Simba malalamiko yalikuwa mengi kwamba surprise hatujaiona, lakini kwa upande wa Young Africans napo pia nishazungumza na wachache, nao pia wananiambia wamejisikia vibaya sana kutokuiona surprise ya jezi nambari 6. Kwa upande wako hii umeichukuliaje?
Kwanza cha kwanza, hiyo michezo michafu wanaocheza kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga, hiyo michezo michafu hiyo waiache. Kwa sababu unakuta kiongozi mkubwa wa klabu, rais, anaposti jezi namba 6. Unakuja huku unakuja tena kuona jezi namba 6. Mpaka nani alikama kavaa jezi namba 6. Kwa hiyo mnampa pawa mchezaji. Faisal ndio mchezaji mzuri, lakini ukimwangalia huwezi yani hatuwezi kumfanya hivyo, yani tukampaisha sana akaonekana labda yeye ndio mchezaji mzuri zaidi Tanzania kushinda wote. Kwanza wamuache. Yule ana timu yake, amalize kule kwenye timu yake, akishamaliza wamgombanie. Haya masuala ya kutuwekea sio namba 6 sio nini, mimi naweza kusema naweza nikajifariji kwa sababu gani?
Sisi namba 6 tunaye, tumemsajili. Namba 6 wetu sisi tunaye. Tumemsajili, atajulikana tu siku yoyote, na kama umjui nikutajie.
Nani?
Sisi namba 6 wetu ni Majogoo wa Azam. Katoka Azam, karudi Simba kwenye timu yake ya zamani. Acha arudi nyumbani, tumempokea. Namba 6 yetu sisi Majogoo. Umeona, ndo namba 6 yetu sisi. Mimi ndo nilioiona jana kwa kweli. Namba 6 nilioiona jana Majogoo kurudi Simba na tumemchukua Azam. Sasa kama Majogoo kashatoka Azam tumemchukua, bado Faisal.
Na umeridhika?
Nimeridhika? Nimeridhika sana.
Mimi nikushukuru official mke na nikutakie siku njema.
Haya, asante.